Bwana asifiwe. Katika sehemu iliyotangulia tumeona jinsi Mungu anavyojifunua kwa namna nyingi. Ni kueleza sasa namna nyingine anavyojifunua. Majina ya Waisraeli wengi mengi sana, majina yaliyopo kwenye Biblia yanaonyesha jinsi ambavyo mtu yule kwenye lile au wazazi wa yule mtu mwenye lile jina walikutana na Mungu. Kwa hiyo nikikutajia, yaani karibia majina yote ya wale manabii yana Mungu ndani yake, yaani kuna ufunuo wa Mungu ndani ya lile jina. Tukianza na Samueli, Eli maanake ni jina la Mungu. Tukija na Eliya, Eli ni jina la Mungu. Elisha, Eli ni jina la Mungu. Isaya, ile aya ya mwisho ni Mungu. Yeremia, ile aya ya mwisho ni Mungu. Zakaria, yote hayo majina yana Mungu ndani yake. Yaani huyu mtu alikutana na Mungu. Hata wale wafalme wa Israeli wengine baada ya Daudi na Solomon, kuna wafalme wengi wana majina kina Hezekia, kina Josia, ile zote zile ya zote zile ni ufunuo wa watu kumhusu Mungu. Yaani watu walimtambua Mungu vipi katika yale mazingira. Kuna mahali Yakobo anasema huyu Mungu ni Ebeneza, yaani naye alifunuliwa Mungu ambaye ni Ebeneza. Hilo neno lina maana yake, ni ufunuo wa mtu kwa Mungu ambao hauko limited kwenye huo tu. Kwa sasa Mungu sio Ebeneza tu, yaani the peace of God that I have received, that has been revealed to me is Ebeneza. Yaani sehemu mimi niliyoipokea ya Mungu, sio Mungu ana sehemu. Mungu hana, yani hayuko kimaumbo hivyo, ila mimi nimempokea kwa sehemu, na katika sehemu ile niliyoipokea ni Ebeneza au ni Yahwe. Yahwe sasa hiyo maana yake ni the mighty God, ambalo hilo jina Wayahudi hawalitajagi kwa sababu ya heshima walionayo kwa Mungu huyo, mpaka hawataji kabisa hilo jina, wanasema tu Bwana wangu au Bwana Adonai. Adonai maana yake ni Bwana wangu au Bwana, badala ya kutaja lile jina lenyewe la Yahwe ambalo alijifunua kwa Musa, wanasema sisi tutataja tu Adonai kwa heshima, kwa kumheshimu Mungu. Siku ya leo kuna watu wanatukana kabisa, wanamtukana Mungu, analitukana kabisa hilo jina la Mungu, haki ya Mungu. I say haya, sawa, okay. Kwa hiyo hii level ya ufunuo ambayo mimi ninaipenda sana, nitaielezea zaidi. Ngoja nikusomee sasa. Mungu aliendelea kujifunua zaidi. Kwa hiyo alijifunua kama Yahwe, amekuja sasa akajifunua kama mwana, yaani Yesu. Sasa alivyojifunua kama mwana, kusudi la ufunuo wake pamoja na mengi ambayo tunajua ni ukombozi wa ulimwengu, lakini alijifunua kama mwana kwa sababu alitaka sisi, mimi na wewe, tuangalie mfano wa mwana, kielelezo cha mwana, jinsi alivyo, jinsi anavyoishi, jinsi anavyoenenda, jinsi anavyoongea, jinsi anavyofanya mambo yake, matokeo anayoyapata, ushirika wake na Baba. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndio maana kuna yani, Mungu akasema nitajifunua kwa namna hizi nyingine kama baba. Kama baba maanake nataka wanangu hawa sasa ambao ni mimi na wewe wajue jinsi ya kurelate na mimi baba yao. Ndiyo makusudi hasa ya Yesu kujifunua kama mwana. Okay, makusudi mamojawapo, yako mengi, lakini naongelea kama mwana. Anasema amejifunua kama mwana ili sisi tupewe hadhi ya kuwa wana. Utasoma hiyo katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4. Anasema wakati ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye akaja akazaliwa na mwanamke chini ya sheria ili aweze kuwakomboa hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate Kuwa na hadhi ya kuwa wana, maana ndilo kusudi la msingi la uumbaji wa Mungu. Mungu aliwaumba wale wanaofanana na yeye, hakuwaumba watumwa. Alimuumba Adamu kwa sura na mfano wake, kwa ufananio wake. Ufananio wake sio utumwa, sio mtumwa, sio wa kudanganywa na dhambi. Ufananio wake ni wa mwana, yani anafanana kabisa na baba yake. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza ile mstari wa 14 anasema, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Ngoja niende hapo. Yohana ni Yohana 1:14. Yohana 1:14 anasema, kwa haraka kidogo nitafika tu. 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana apekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Utukufu wa mwana tumeuona na tumeupokea, upo katika hali inayofanana na sisi. Unajua, Yesu angeweza kuja akawa tall kuliko watu wote duniani, au akawa na misuli kuliko watu wote duniani, vitu vya kimwili hivyo ambavyo watu wengi wanajivuna navyo sasa hivi, au angekuja na miraba minne, four packs huku tumboni, Angekuja yani, angekuja na versions hizi za kidunia ambazo watu wanazi admire kweli kweli, lakini ukisoma katika Isaya 53 anasema sura yake iliharibiwa, ilikuwa mbaya kiasi kwamba watu hawakuweza kumtamani. Sisemi kwamba Yesu alikuwa na sura mbaya. Yesu ukimwona ni perfection sasa hivi, lakini alipokuja hapa duniani alifika mahali mpaka alivyofanyiwa yale mateso aliyoyapokea, yani yaliharibu kabisa vision ya uso wake. Kwa nini? Na mwili wake kwa ujumla. Kwa nini? Hiyo ile pale ndiyo maana ya jinsi sisi tulivyokuwa, tumeharibika kabisa, hatufai. Amekuja afanye replacement, achukue kule kutokufaa kwetu, halafu atupatie kule kufaa kwake. Nikwambia nitaenda Wagalatia, sikusema. Ngoja niende Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 mara moja hapo. Anasema Wagalatia 4:4, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanao ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mwana, yaani kuna ufunuo huo sasa hivi. Wewe ni mwana, yaani mwana kwa Baba yetu. Ndilo kusudi la ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo kwetu ni kwamba sisi ni wana kama vile Yesu alivyokuwa mwana. Yaani, oh Jesus Christ, ni Mungu aliamua kuja mwenyewe akasema this is the example, huu ni mfano ambao nataka ninyi muwe. This is a model, hiki ni kielelezo, kielelezo cha mwana, kwa sababu hakukuwa na kielelezo cha mwana hapa duniani. Hakukuwa na mtu anayeweza kujua jinsi gani ya kurelate na baba. Hakukuwa na namna hiyo. Maisha yetu yote tumejifunza mababa hawa wa duniani, na sisi wenyewe tumekuwa mababa wa huku duniani. Ndicho ambacho tunakijua. Tuko deceived, tumevurugwa na Ibilisi na mambo yake mengi. Hatuna nafasi ya kuweza kumrepresent Baba kama alivyo. Ndio maana Yesu alikuja duniani akawa mwana. Haikuwa mwana tu kwa ajili ya On his own right. No, for you and for me, ili sisi tu act kama watoto wanaopendwa sana. Nafikiri hiyo imeandikwa kwenye Waefeso sura ya 5. Ngoja niangalie hiyo haraka. Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza, kama nikikosa basi. Anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa sana, like the beloved children of God. Unajua baba anayewadekeza watoto wake, si unajua, umewahi kumwona? Labda umewahi kumwona. Unajua duniani hakuna hiyo mifano. Baba anadekeza watoto kweli kabisa, from the heart. Anabeba mtoto wake, umwambii kitu, anawadekeza watoto, anawatumikia wale watoto wake. Mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Huo ni ufunuo mpya sasa. Usimfuate Mungu kama mtumwa, kama mtu unayependelewa, kama mtu ambaye umevumiliwa tu, yani kwamba yani huyu mtoto huyu basi tu kwa sababu ni mtoto wangu basi. Kama mwana apendwaye kweli kweli, ambaye anachukua nafasi katika moyo wa baba yake. Mfuateni hivyo Mungu. Ndivyo tulivyofunuliwa, ndio kusudi la Mungu mwenyewe alivyojipresent kama mwana. Amekuja ajipresent kama mwana ili sisi tuweze kupokea mfano wa jinsi Baba anavyotaka tuwe kwake. Mungu anachukia utumwa sana. Yaani mimi sisiongelee dhambi. Dhambi kwa sababu ni neno ambalo liko too popular, ambapo lina somewhat linaweza kumzuia mtu asielewe hasa nyuma yake kuna nini. Yaani Mungu anazuia, anachukia utumwa. Alichukia vile Adamu alivyofanyika kuwa tofauti na vile Mungu alivyokuwa amemuumba. Aliumia kweli continuously. Ukisoma Mwanzo ile sura ya 6 anasema Mungu akajuta moyoni mwake, akasema ninajuta kwa kuwa nilimfanya mtu, nitauangamiza ulimwengu mzima. Anasema maana moyo wa mtu umekuwa muovu tokea ujana wake, amefanyika kuwa kitu ambacho sio Mungu, ni mtumwa. Hata sasa watu wanafikiri labda kufanya vitu fulani kuna wapa power. Yaani kuna watu wengine, labda niache nisiongee sana hapo. Power inatoka kwa Mungu tu, inatokana na kuwa mwana tu, haitokani na wewe kuvaa namna fulani au kuongea namna fulani. Haitokani na hivyo vitu, inatokana na wewe kuwa mwana, kutambua na kuendelea kukumbuka kwamba wewe ni mwana upendwaye sana na baba yako. That is the whole purpose of Jesus. You get access to your daddy. Hapa anasema, mstari unaofuata anasema hivi, bado niko hapa. Hapa na nilishahamu pale wa Galatia. Anasema tumepewa ile hadhi ya kuitwa wana ili tuwe warithi, na kwa hiyo ile akatupa roho ya mwanaye aliaye Aba, yani daddy, yani father, daddy, very intimate relationship with our daddy. Ndicho Mungu anachokitaka. Tuendelee sehemu